Before niwapatie good news ya M1 Visa, I wanted to take this opportunity to say thank you so much to all my members. Asanteni sana kwa wale watu wote wamejoin so far members. Mtu anauliza membership ni nini? It is a new program nilianza in a way to, cause nimeona mazee, I get so many questions but I'm not available, and it's a way, as in you show me your appreciation but also mi pia nikue more available kujibu maswali but also offer different programs sijakuwa nikioffer hapa hivi hapa YouTube. Mtu anauliza member kujoin ni aje? Kujoin member ukienda kwa page yangu, kwa YouTube channel yangu, unaona utapata kuna subscribe na kuna join. Ukiclick hapo kusema join, utapata ni levels tatu. Kuna nini? Kuna basic membership ambayo ni $5.99 per month. Basic inakupatia some exclusive member videos. Kama kuna video zingine nilikuwa nimetoa narudisha, zitakuwa available kwa basic members. Mashule niliwaambia nimefanya video mingi sana za tours za community colleges na kadhalika, hizo zitakuwa kwa basic membership. Alafu obviously nina nini na reply comments zenyu. Alafu member only live chats pia, ndio option unapata kunini na basic. Ukijoin nini premium membership inakupatia more. Premium membership itakupatia conference, so all the conferences nitakuwa nafanya videos na nafanya kama conferences zote zina happen. Mtu anataka kuja US na conference visa, nafanya kama so far kuna hizi 34 conferences tayari ziko kwa premium membership. So kama unataka kujua conference za business, za construction, tayari kuna video hapo hivyo, construction za agriculture, but also ukimake special request nitakufanyia. But also ukikuwa premium member unapata early access to new videos, member shout outs. Alafu the last level ni elite. Elite, ukijoin elite, one of the things unapata pia additional nini videos. So hizi videos zote za hizi nini zingine zote ziko available kwa elite, but in addition unapata the best and worst months za kwenda visit visa, kwenda student visa na kwenda J1 visa, but also exclusive videos ndakuwa naziweka hapa hivi. Scholarship yangu ya US, vile nilikuja US, I think your scholarship pia itakuwa nitaiweka pia kwa nini, kwa premium. Nitaiweka kwa premium, so itakuwa available kwa premium na elite. But also ukijoin elite, unapata one of the other benefits unapata ni kama unataka kwenda interview, I can do a mock interview kwako. So hiyo iko available kwako. I reach out to you, tuna connect IG ama ile media ni appropriate, alafu na schedule mock interview. So hiyo ni elite. Elite ndio unapata hiyo option. Unapata hiyo option ya mock interview. So ziko hapo hivyo, all you need to do ukikuja hapo hivi una click, ukiclick join, tuseme unataka kujoin elite, ukiclick join, itakuninia. So unaona ukiclick join, unaweza lipa Cash App, unaweza lipa PayPal, unaweza lipa na credit card ama debit card pia. So watu wanasema oh maze tuko Kenya tutalipaje hivyo? Hapa kwa option ya credit card, kama uko na M-Pesa unaweza lipa na M-Pesa, but not directly through M-Pesa. What you need to do is enda kwa simu yako, tafuta M-Pesa app. Unaona, wacha nione kama sijui kama ni nikiangalia kwa simu yangu, wacha tu. So si nini, si Safaricom app, una download M-Pesa. So unaona una download M-Pesa. Kuna M-Pesa Tanzania pia. Una download M-Pesa, ukiinstall hii M-Pesa, alafu una M-Pesa app, una login na details zako. Ukisha login, unaenda kwa mahali kunaandikwa Global Pay kwa hiyo M-Pesa app. Global Pay, ukifinya hapo Global Pay Itakupatia Visa card details zako. Hizo ndio details utatumia kulipa na credit card. Sawa sawa. So make sure uko na enough Mpesa, unaweza lipia, but also ukidownload hiyo Mpesa app inakupatia options kama unataka kuja kujoin kulipa application fees za shule ama whatever process unataka kulipia na credit card unaweza tumia as long as uko na enough Mpesa balance, all you need. So hiyo Global Pay inakupatia Visa card number, inakupatia expiration date ya hiyo kadi na security code. Unatumia hiyo una join membership. Sawa sawa, ama PayPal kama ama Cash App ama hizo ziko available kwako. Sawa sawa. Otherwise thank you so much by the way kwa hao members. It is a way ya nyinyi kunipiga support pia. Juu I take time as unajua watu wengi unini, watu kama ni watu wengi wakikwambia mtu wangu ati nilipia appointment, ile pesa wanakuitisha ni pesa mingi sana. So this is a way ndio ukue nikupatia an extra bit of me, unani appreciate, mnani appreciate tu hivyo. So yeah, si ati ni lazima ukue unahitaji usaidizi. Unaweza kuwa hata pengine ulishasaidika, ulipata visa yako ukaenda US. It is a way unaweza nininia pia. Unaweza lipia mtu mwingine ama hiyo story. Sawa sawa. M1 visa. The reason why I am excited about hii kitu ni why, ni kwa sababu mnajua watu wangu, when I started nimekuwa a big campaigner wa M1 visa. Not so many people wanaongeaga juu ya M1 visa. Even now, like 2 years in, hakuna watu wengi bado wanaongea about M1 visa. I'm still the very one who is vocal. Mimi nakuaga vocal sana about M1 visa because ni visa watu wengi hawajui. Na ni one of na ile time nilikam nikajua about the M1 visa and I nikaisoma na nikaiona na nikaiona vile ina fit in so many different, kwa sababu M1, mtu ajui, mtu ameingia channel yangu for the first time, M1 ni visa ya vocational training. So that means watu wa kazi za mikono, hii wanaita na kizungu blue collar. Blue collar. So watu watakuja wakuwe maplumber, watu wa construction, watu wa kusuka nywele, watu wa kupiga massage, watu wa vinyozi, plumber, watu wa carpenter, watu wanakuja kusomea mechanic, watu wanakuja kusomea electrician, hizo zote hizo, welding, kadhalika kadhalika, hata Bible studies pia ukikuja kusomea upastoro nini iko hapo ndani M1 visa. So it's mostly for vocational and technical institutes. Nimekuwa very vocal kwa sababu when I dug into the numbers, nikaangalia nikaangalia nikaona ai, juu ile time nilianza kuangalia M1 nikaona ai, hii visa niko fiti na hii visa ni cheaper than kwenda kusoma shule, kwenda kusoma na F1 hata community college. Hii option ni cheaper than kukuja kusoma na community college. Nikashangaa, ai, kwa nini watu wa apply? Kwa nini Wakenya hatupati hii visa? Juu vile nikiangalia, by the way, nikiangalia ile time nilianza kucheki hizi mavitu 2022, nikacheki December, December 2021, nikacheki January, February, March, April, May, June. Hiyo ni 2022. Hakuna visa yoyote ya M1 ilikuwa imepeanwa to Kenyans. Hakuna. Mpaka ikasema hapana. Hii story lazima nianze, lazima nikatengeneza video. Video yangu nilitengeneza hiyo video mtu wangu, nikaanza na stories za cosmetology, stories za barbering, na nikawapatia watu, nikatengeneza ka video, nikapatia watu mashule. Kwanza ni na hapo ndio niliona kwenda kuangalia na cheki, ai, okay, mmoja amepata visa, alafu kanaendelea hivi kakipanda kakipanda kakipanda. So ile good news nimekuja nayo ni nilikuwa nangoja nione, wacha niangalie trend tunaendelea nayo ya hii mwaka, nione kama juu mi dream yangu ilikuwa gani aje, hii visa watu hawatumii, hii visa watu hawajui juu yake.
Chanua watu. Nikakuja mtu wangu nikafanya mashule za carpentry na HVAC, nikarudia ingine ya cosmetology, nikashow watu process ya kuapply shule, nikawapatia mashule, nikakuja tena M1, nikaongea, nikaendelea kufanya hizo video mtu wangu. But one of the things nilianza kunotice all of a sudden kwa list ya visa zinapeanwa kwa Wakenya, M1 visa imeanza kushow up more and more and more and more. Na sasa mtu wangu, hata nikwambie, mimi I'm happy. I'm happy why? I'm happy kwa sababu hii visa iko inapewa watu. Na I'm happy kwa sababu hii visa imeanza kupewa watu sana. Na the reason I'm so excited ni hii mwaka, this year. Nimeenda kwa Department of State mtu wangu, nikachukua numbers, nikaanza kuziangalia. Yeah? Nikacheki, nikaanza August 2023. August 2023, 4 visa M1 visa 4 zilipeanwa kwa Wakenya. Nairobi consulate, Wakenya wanne walipewa M1 visa. Kutoka August, September, Wakenya wawili wakapewa visa. Bro, hii ni kitu watu walikuwa either unasikia ni kama mmoja tu, wawili kwa mwaka. Sasa umesikia August wanne, August 2023, September wawili, October 2023 watatu, December mmoja, Januari hii Januari ilianza mmoja akapewa visa, Februari mwingine akapewa, March mwingine akapewa, April wanne wakapewa, May mmoja akapewa, June bado haijatoka. But I'm so excited kwa sababu visa haikuwa inaongelelewa. Visa wa Kenya hawakuwa wanapewa. Sasa imeanza kukua regular. Imeanza kukua regular. Na unasema mtu wangu, alafu mimi uniambie, Mimi I get so excited watu wakipata visa. I get so excited watu wakipata visa wakuje mtu wangu wajisaidie, wasaidie watu wao. Kwa sababu mi naelewa mtu wangu kupigana na poverty. Na naelewa saa ingine kukuja America, by the way, kukuja America inakuwaga ni information. Hakuna vitu mtu wangu unaweza kuwa watu wameenda na mabank statement, watu wameenda wakiwa na dona, wanaenda pale na wananyimwa. Mtu ako na kila kitu, ako na manyumba, ako na pesa, ako na everything, mabank statement, na anaenda pale ananyimwa. Why? Because it is not about kushow up pale ukijipiga kifua. Mtu wangu pale ni ukuwe uko prepared for your interview, ukuwe na the right information mtu wangu. Favor ya God, so maombi ni muhimu bro. Alafu vitu zako mtu wangu zikialign pale, unaenda unapewa visa. Whether uko na travel history, whether hauna bank statement mzuri, whether hukufika shule kusoma mtu wangu, unaweza kuja. Unaweza kuja. I am so excited mtu wangu kwa sababu ya M1 visa. And you know why I decided to do this video? Kwa sababu right now tunaongea hivi, I know so many people wako kwa process ya kuapply M1 visa. Wase wote wameniambia story ya mashule. Wase wote juu one of the things mazet ni shule gani nitaenda ni apply niende plumbing, shule gani nitaenda ni apply nifanye mtu wangu nataka kuwa chef, nataka nifanye bakery, nataka niende welding, nataka niende huku na huku na huku, ni shule gani mtu wangu? Na mimi nikajituma, juu mimi ni mtu wa kujituma. Hey, so as long as we ni member, we ni premium member and above. Unaona? As long as we ni premium member and above wa YouTube channel yangu, we niambie ni course gani unataka kufanya ya M1, mimi nitakupatia shule. Mimi nitakupatia shule. Hey, mimi nitakupatia shule. Uapply mtu wangu. Ukitaka maswali, very good. Ukikuwa elite level mtu wangu, time ikifika na nini? Mock interview mimi nitakupigisha. Na ndafurahi mtu wangu, mimi ndafurahi. Ndafurahi ukipanda ndege. Ndafurahi. Na mtu anauliza, bro, unajua ungekuwa unatengeneza do mingi sana na hii story. Jua tu, mazi umesaidia watu wengi sana. Ni ukweli. Tumesaidia watu wengi sana. Hii nayo si ati nini ama aa.
Hii nao ni ukweli. Eh? Lakini na umekuwa ungekutengeneza do mingi, lakini nasema acha niseme hii kitu moja. Eh? Hii do si ati mimi sihitaji, nahitaji. Niko na familia mtu wangu ninge, lakini najua God atani reward, na najua pia hawa pia wakienda, hata mtu akikuja tu, hata hizo shukurani zao na nini, God ataendelea kutubariki. Kwa sababu iko hivi mtu wangu. Mimi badala nichukue 500,000 yako bro, nikuache ukiwa hivyo. Afadhali tu mazee nikwambie we ni aje mtu wangu, we ninunulie tu dai pamoja na nini, nikusaidie na maswali. Juu saa ingine unakuta watu hawana mtu wangu, hiyo do hawana. Na the best thing mtu anaweza kupatia ni information. Na najua God ataendelea kutubariki. Juu obviously pia hii ni time yangu nachukua, ni time yangu nachukua mazee na mwaga into something like this. Una expose information bro. M1 visa mimi acha nikwambie. Video ya kwanza nilifanya ya M1 visa nilikuwa naogopa, juu unaona watu hata nini. Lakini man, we umesikia bro? Yaani umesikia tija, cheki. Unasikia tu ati we kutoka na December ati August, September, October, December, January, February. Yani watu wamepata visa, visa, visa kila mwezi. Kitu haiko ina happen. You guy, my guy, you cannot make this stuff up. Nivo bro. Hey. Watu by the way wananionaga hizo social media zingine, akina TikTok, akina Instagram na ni hapo ni sawa kunionea hapo. But you will never get information kwa hizo nini vile utapata kwa YouTube yangu. YouTube muchukua time naongea na kupatia all the information, na nikimaliza na make sure nimekupatia kila kitu you need kwenda kusucceed. Hiyo ingine ni wewe na Mungu wako. Hiyo ingine ni wewe na Mungu wako. Bro. Me I'm excited maze. Me I'm excited. If at all, if anything, ni tumepiga hii M1 visa limelight bro. Mpaka sasa mi wale watu wanajua saa hii wako in the process ya kuapply M1 visa ni wengi. Yeah? Vile tumepiga hii kitu limelight, watu wako wanajuanga. Jua Kenya wengi huendaga pale kuandamana kwa visit visa wakiombaga sijui nini. Yeah? Hii visa unajua kwa nini inanibambaga kwanza? Kwa sababu ni cheaper than kwenda hata hiyo community college. But mtu wangu ukikuja ujipange poa na hiyo visa, bro, umeomoka. Kazi ya mikono hapa US inalipa kama kitu ingine. Bro, kuja kwanza ujianzishie kazi yako. So tunashukuru God maze, mimi nashukuru God. Watu wasemaga, unajua by the way nikianza channel yangu watu walikuwa wananiambiaga hivi. Nikianza YouTube watu mazee, bana, get to the point, unaongeaga sana, unaongeaga sana. This siku hizi I don't get hizo comments, lakini nikianza YouTube juu watu walikuwa wanasema, msee, you're taking so much time ku explain hii kitu. But unajua ni aje? Una explain ya mtu anatoka hapo bila maswali. I think watu walikama wakashika, wakajua. Juu the best thing mtu anaweza kupatia in terms of kukuja US ni kukupatia information. Kukupatia information. Kupatia information. Na hiyo ndio mimi niko hapa na ndio maana ninawapatia. Yeah. So, bro, man, this is exciting. Me, I don't know about you, but this is exciting. Hii ni kitu very exciting. Visa haikuwa inatumikaga, but all of a sudden bro, hii ni levels hatujawahi fika. Hii ni historic level kama wa Kenya. M1 visa mpaka na najua hata embassy bwana najua bado hawajashika. Embassy washangaa najua sana. M1 kumbe Wakenya wanajua M1. Wakenya wanajua M1. So nyi wewe uko hapo mtu wangu, ulimaliza form 4, hata kama hukumaliza form 4, M1 visa ni option mtu wangu. Na hisi kitu ati sijui ati utakuwa ati lazima ukuwe msomi. Juu ukuwe plumber mtu wangu, saa ingine si story na nini. Si story saa ingine na mbuku. Kama uko na skill una skill bro. Kama una skill una skill. Ni hivyo. Hivyo tu. Hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu ingine. Again, watu wananiambiaga kwe utaamua. By the way, kwa hii channel yangu utaamua. Utakuja either usaidike ama utakuja useme ile kitu utasema alafu uende. But at the end of the day you choose, maze. Ni kama hapa America, you choose what you want. Unakaa una buffet, unakaa una buffet juu sisi si one hit wonder, mazee. Zile visa, zile options, mtu wangu, tunakupatianga kwa hii channel ni mingi, si moja. Si tukwambie sijui ati, oh, mtu wangu, we apply DV lottery mpaka bro, we cheza DV lottery. Hiyo ni foregone conclusion. We chezanga DV, bro, jaribu F1, eh? Jaribu P visa, jaribu, bro, kwanza nitachapa ka video kengine. Niko na mavisa mingi bado sijabonga story yake. By the way, watu wa ohangla, watu wa mugithi, watu wa folk music, traditional music na nini. Unajua kuna visa inaitwa P3 visa. P3 visa unakuja hapa, mtu wangu. Wacha nisiongee juu ya hii story. Juu Wakenya tungekuwa wajanja. Hmm? Tuna Wakenya hapa, kufungua biashara hapa ni rahisi. All the thing you need kupata P1 visa ni a US employer kufailie hiyo form I-129, hiyo ya work visa. Na najua mazee kuna watu wengi akina Mugithi, whatever, hata kama ni Kamba music, whatever, hata kama we ni mtu wa mulongo wanane, mulongo, mulongo mwana wa ma, mulongo mwana wa ma anenela kulaini khane khafuisalile papa mulo. Ah, by the way, mnajuanga nilikuwanga music fest. Nilikuwanga muimbi. Kwaga muimbi wa tena one. Yote tisa nane, mtu wangu. Nashukuru, mi nashukuru na nafurahi. Nafurahi kuona ile trend tunaenda na M1 visa, mazee. Na ngoja ma testimony. Wewe na kungoja ulete testimony yako hapa. Ati bro, nilienda hiyo embassy nikapewa hiyo visa. Mimi mazee nilikuwa nimeomba invite nikanyimwa. Lakini bro, asante sana kwa hiyo, nangoja testimony yako hapa. M1 visa. Kuja hapa kwanza, ima chapo, sina kuja usome hizo, kuja usome hiyo culinary arts. Ndio kuna nitumia hizo machapo. Zimeundwa na ma style deadly deadly. Chapo za malenge, chapo za karo, chapo. We. Yeah. By the way, ukifika hapa US, the best app ya kutuma do ni Tap Tap Send. Hey, ukifika hapa hivi download Tap Tap Send kwa iPhone yako, Android yako, alafu tumia promo code yangu TKAH. Ukiweka hiyo promo code yangu TKAH, the Kenyan American Home, ikiabbreviatiwa TKAH. Ukiweka hiyo, mtu wangu, utume do for the first time, ule mtu utatumia ukituma more than 100, more than $50. Ukituma more than $50 anapata $20 discount. So ukimtumia 70 anapata 90, ukimtumia 100 anapata $120. Tap Tap Send consistently rates zao zinakuaga huku juu, mtu wangu, huku juu, huku juu. Fiti man, watu wangu. Si mimi nawapenda sana. Again, shukran, shout out to all my members, mazee. And I cannot wait. I cannot wait. Tukae pamoja, tunini pamoja, mtu wangu. Tukae pamoja tu tuchome kanyama. Mkiwa on this other side. I'm waiting for you guys. I'm waiting for you guys. Until next time, adios. Na si hivyo, mtu wangu, kamenyuria fiti.